Naam, swadakta kabisa, tunaendelea na SemaNaCitizen katika siku ya leo. Kuna mengi tutakuwa tunayajadili hapa, lakini kwanza kabisa hapo awali nimeweza kueleza kuhusiana na kitendawili ambacho kinawanyima mabaharia usingizi kule katika kaunti ya Mombasa. Mashirima Kapombe, nafikiri ingekuwa vyema tumpe Bwana Francis Mtalaki nafasi aweze kutuambia walijua lini kwamba hichi kipande cha ardhi kimeweza kukabidhiwa kampuni ya kibinafsi. Mtalaki.
Naam, Rashid, katika siku za hivi karibuni bandari ya Mombasa imekuwa ikigonga vichwa vya habari hususan kwa shughuli zinazoendelea katika bandari ya Mombasa, na sasa basi ni mengi tu kuhusiana na haki ya wanabaharia, manake serikali inapania basi kuweza kubinafsisha gati namba 2 ambayo ipo katika bandari ya Mombasa. Na hapa nilipo nipo na muungano wa wanabaharia nchini, wapo hapa kutoa sauti yao na mwelekeo ambao wanaona jinsi shughuli nzima itaweza kufanya. Sijui kama watakuwa wanaunga mkono au watakuwa wakipinga kwamba kubinafsishwa kwa sehemu hiyo ya bandari ya Mombasa na hususan biashara za baharini na uchumi wa taifa hili. Songa karibu Bwana Tohiru, tueleze labda nyinyi mnapinga ama mnaunga mkono?
Swala lililoko hapa si kupinga wala kuunga mkono. Swala lililoko ni kubwa zaidi ya kupinga na kuunga mkono. Kwa ajili bandari kwanza ni mali ya Wakenya wote. Hatuwezi sema ni mabaharia tu yani wataathirika. Wakenya wengi wataathirika. Lililoko hapa ni kuwa mabaharia wamekubali kuacha tofauti yao, wafanye kazi pamoja kwa masuala yote yatakayowapa faida mabaharia, yakiwemo mipango ya serikali, mipango ya mashirika yanataka kusaidia mabaharia, mipango ya misikiti, makanisa, maimamu, wafanyaji biashara wakiwa wako tayari kusaidia mabaharia, wawasaidie na wao waweze kukimu maisha na kuendeleza hii sekta. Ndio maana tumekuja pamoja tukaunda kamati ambaye itatufanya hata kwa masuala ya serikali. Tumeona hatuhusishwi mambo mengi kwa ajili, kwa mfano kama uliosema mambo ya kubinafsisha bathi. Tunajua kuna bathi nyingi zimebinafsisha, hatukusikia kelele. Iko bathi namba 5 imechukuliwa na Messina, iko bathi namba 13 imechukuliwa na Maski. Hatusikii kelele yoyote. Lakini faida ya huyu baharia kwenye ubinafsishaji ndo nini? Ukuja pamoja na sisi tunaangalia tutafaidi nini kama mabaharia kukitokea chochote. Mipango ya serikali ituhusishe kikamilifu kama mabaharia, kile kilicho chetu tukipate, ili na sisi tuweze kukimu watoto wetu, mama zetu na ndugu zetu, kwa ajili tunachangia kwenye taifa hili.
Alafu wabunge kutoka pwani wamepinga kubinafsisha wakisema kwamba sheria kwanza haihusiani na mambo ya kubinafsisha, na ukishinganisha kwamba kampuni ya Kenya Shipping Line inajihusisha na masuala ya bahari, kwa hivyo basi ni kinyume na kipengee 16 cha katiba ya Kenya kuhusiana na masuala ya bahari. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu kama baharia nakwambia hivi, kipenge hicho kilivunjwa zamani sana kwa ajili leo kipengee hakizungumzii ubinafsishaji tu, kinazungumzia hata masaa ya baharia kuingia kazini, masaa tajiri kumchukua baharia. Mbona hatuoni kipengee kikizungumziwa bungeni? Huyu baharia hapa chini analipwa shilingi, kuna baharia analipwa shilingi 10,000, kuna baharia analipwa shilingi 15,000, na kipengee hicho hicho wanachokigusa kinazungumzia masaa ya kazi na mshahara na maslahi ya baharia. Kwa hivyo kama kipengee kina matatizo, kinataka kubadilishwa, kibadilishwe kwa maslahi ya huyu baharia pia, sio kwa maslahi ya tajiri. Hapa ndo tuko hapo kwa ajili tunaona hii inakuwa ni biashara, ni vita vya wafanyaji biashara na huyu baharia na watu wengine tunawekwa kama watu tu, yani hatuhusishwi, hatufanyi lolote. Ndio maana tukaja na hii kamati ya watu wa zamani, wazee, General Secretary wa zamani Bwana Matano na mbunge wetu wa zamani wa Likoni Bwana Mwidau, tukakubali mabaharia wote chini ya chama cha mabaharia kikiongozwa na Daudi Haji na Secretary General wetu Waki, tukakubaliane mabaharia tutawacha tofauti ili lolote litakalotokea katika bandari hii linamhusu baharia na maslahi yake na uchumi wake. Tutakuwa sisi tunasimama kidete, tuhusishwe kikamilifu ili maslahi yetu yasiweze kukanyagwa. Kwa hivyo napongeza mimi hawa wazee kufanya kazi hiyo.
Shikilie hapo Andebesa, wewe ndio mwenyekiti. Kuna masuala tete yamezuka hapa na baadhi ya mambo ambayo labda juzi kulikuwa na vijana wakiandamana wakisema kwamba wanaunga mkono kwa sababu wanaona nafasi za kazi zitakuja. Kwa maoni yenu, Wengi hapa nawaona ni umri mkubwa, mnaona kwamba mtaweza kupata nafasi za kazi endapo basi sheria hiyo itabadilishwa
Mimi kwangu la kusema ni kwamba muungano huu ambao tumekuja nao ni wa kutetea hali za mabaharia ambao wako.
kikazi, labda mna matumaini?
Matumaini ya kazi zipo kwa sababu Maritime Labour Convention ukiangalia section regulation 5.3 inasema labor supply responsibility ni ya serikali, na kwamba serikali kama ina mipangilio ni lazima iweke mikakati mizuri ambayo ya kufanya kazi. Kama serikali imeamua kwamba Kenya National Shipping Line ndio itaajiri mabaharia, then sisi we are supporting Kenya National Shipping Line kwa sababu hiyo ni jukumu moja, kwa sababu tumeona jukumu la mabaharia liko katika Kenya National Shipping Line. Section 16 ambayo tunaizungumzia hapa imekuwa ikikorogwa mara nyingi, maanake iko katika Merchant Shipping Act section 16 ambao wanasema maanake kama hapo mbeleni zile meli zetu za hapa zimekuwa zikiivunja, haikuwa ikifanya kazi vizuri, kwa sababu inasema no ship owner or a person providing in the maritime sector the service of a shipping line shall directly or indirectly provide in the maritime sector a service of crewing agency na mambo pilotage na mambo mengine.
Asante sana, wacha nije upande huu manake Matano, wewe umeweza kuwa kama mmoja wapo wa viongozi ambao wanahusiana na kuweza kuleta mwafaka. Tueleze labda haya malumbano na tofauti zilizoko, suluhu ni nini?
Haya malumbano na tofauti zilizoko naona si za muhimu. La muhimu ni lile tumefikia leo kwamba vikundi vyote vya mabaharia tumevileta pamoja, organization zote zile ambazo zilikuwa zimetengana zikifanya kazi tofauti. Kutoka leo tuna mkataba ambao tumeingia na wao na wote watafanya kazi pamoja kwa nia na manufaa ya baharia. Kwanza tunataka kuipongeza serikali kwa mpango wao huu wa kutaka kuwasaidia mabaharia. Kabla wabunge wetu au watu wengine hawajalalamika kuhusu ubinafsishaji wa bandari, nataka kusema hivi. Muhimu ya bandari ni kusaidia wenye bandari. Wenye bandari ni mabaharia, ndio wenye maji ya bahari iliyoko, pamoja na washikadau wengine. Lakini mabaharia wamepata shida muda mrefu kwa sababu ya makazi. Leo kama kuna mpangilio wa serikali kuinua Kenya National Shipping Line ambalo pia ni shirika la serikali likishirikiana na MSC kwa makubaliano na mikataba ya MSC kuwasaidia mabaharia wa Kenya kazi, shida iko wapi? Kwa hivyo mimi nimekuja katikati pamoja na ndugu yangu Mwidau hapa kukutanisha makundi yanayozozana ya kibaharia.
Shikilia hapo, lakini wabunge wanasema kwamba endapo basi hii ujenzi wa kubinafsishwa kwa bandari ni lazima basi waweze kujenga gati yao wenyewe, manake hii imejengwa na serikali, rasilimali za umma.
Kwanza nafikiri wabunge waende kusoma kidogo zaidi, kwa sababu Kenya National Shipping Line ni shirika moja la serikali. Bandari ya Kenya wana asilimia 55 katika Kenya National Shipping Line. Wewe mtoto wako ataomba chumba kwa nyumba yako? So wabunge wasitutatize. Kwanza watueleze sheria zile wanazosema, kwa sababu Maersk Line wana gati pale. Wao wanahusikaje na gati hiyo? Mbona hawajalalamika? Jaffa Jaffa ametumia poti miaka mingi. Wao wanatuambia kwamba sheria zinasema yoyote ambaye ni wa nje haruhusiwi kutumia bandari. Je, Jaffa Jaffa ni wa bandari au ni wa serikali? Je, Maersk Line ni ya bandari au ni ya serikali? So sisi twataka hivi, serikali, Kenya National Shipping na MSC, bora mkataba huo uangaliwe vizuri ili uende kisawasawa.
Na asante sana. Ni semi tu nyingi kutoka kwa wakazi wa kaunti Mombasa ambao wanahusika na masuala ya ubaharia wakizungumza mengi tu, na upande wa pili wabunge wapo. Je, sauti yao ni ipi? Ni nani atakayelegeza mwelekeo kuhusiana na ubinafsishaji wa bandari ya Mombasa? Hayo ni katika siku za halafu.